Hebu mwalimu wangu, ngoja tuulize kwanza Mungu.
Naam,
Mungu wewe, sikia hili swali. Mungu wewe, ulipanga mtu aishi miaka mingapi? Swali hilo la kwanza. Mtu saa hii anayeishi Kibaoni, ulipanga wewe mtu aishi miaka mingapi? Msomaji, mwanzo kabisa nisomee 6:3 Mwanzo.
nipo. Hicho ni kitabu cha Mwanzo 6:3. Sasa
Mungu alikuwa anaruhusu watu waishi mpaka miaka 900. Metusela ni mtu aliyetajwa kwenye Biblia kuishi miaka mingi kuliko wote. Ni mtu aliishi.
ndio,
Watu waliishi miaka 900, akina Adamu, akina Nuhu wana miaka 600 na unakuta miaka 900 mtu aliishi.
ndio, ndio.
Sasa nini kilisababisha watu waanze kuishi miaka saa hii? Hata katoto kanakaa, katoto kanazaliwa leo, kanakaa siku tatu kanakufa.
Kama 300.
Katoto kakae siku tatu kanakufa, katoto kadogo. Halafu naona mtu anasema eti huyu mtoto tulimpenda, Mungu amempenda zaidi.
Huo ni uongo.
Mungu achukue mtoto akapeleke wapi? Anakulaga watoto mboga?
Hapana.
Mungu anakulaga watoto mboga? Hebu nisomee 6:3 Mwanzo.
6:3 Mwanzo inasemaje mwalimu?
Sikia.
Anasema Bwana akasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele
Mungu akasema milele, kwa sababu ya dhambi roho yangu haitashindana mwanadamu milele. Kwa nini?
milele. Anasema kwa kuwa yeye naye ni nyama basi naye, anasema yeye naye ni nyama basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Yeye ni soma basi basi Unaona, Mungu alipoona maovu yamezidi, kipindi cha kina Nuhu cha gharika, dhambi zimezidi, akapunguza miaka kutoka 996 mpaka miaka 120, akaishia hapo.
Ndio, ndio,
Wana wa Israeli nao baada ya miaka kuendelea, wana wa Israeli nao ilifikia hatua Mungu akawatangazia miaka ni mingapi? Msomaji, 66:19, 65:19 Isaya.
Ndipo Isaya.
Isaya 65:19.
Sawa mwalimu.
Kadiri dhambi zinavyozidi kuwa nyingi, miaka ya watu itazidi kupunguzwa. Nawaambia ukweli. Na hata saa hii kuna watu watakufa kwa sababu ya dhambi, si makanisani, si wapi, yani kila dini kuna uongo mwingi, uovu umeendelea, dhambi tu zimejaa mle. Nisomee mwalimu 65:19, 65:19.
66, 66. Oh, sawa mwalimu.
Hiyo unatafuta wewe, utasoma wewe baadaye.
Ngoja mwalimu.
Wewe fuata ile namba unasema mimi mwalimu.
19.
65:19.
19 inasema mwalimu hivi.
Nisomee.
Inasema
Kwanza Mungu anakusudia hakuna mtu wa kulialia hapa, mtu amefiwa, hapana.
na anasema nami nitaufurahia Yerusalemu,
Soma. Mimi Mungu nitaisimamia, nitaifurahia Yerusalemu, anasema Mungu.
nitawaonea shangwe watu wangu.
Yaani Mungu anasema nitawafurahia watu wangu.
Ndiyo.
Kwa nini?
Anasema sauti ya kilio
Endelea kusoma. Sauti ya kulialia watu wanaomboleza.
haitasikiwa ndani yake.
Mungu anataka watu waishi miaka mingi. Sauti za kulialia hazitasikiwa kwa watu wake.
Na
Sikia?
anasema wala sauti ya kuomboleza.
Sauti ya kuomboleza msibani haitasikiwa.
Ndiyo.
Kwa nini?
Niendelee 10 na 20.
Soma 20.
20 anasema hivi, hatakuwapo tena mtoto wa siku chache.
Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache.
Ndiyo,
Yaani Mungu anasema watu wataishi miaka mingi, hakutakuwepo na mtoto wa miaka michache. Kwa nini?
ndiyo.
Soma.
Anasema wala mzee asiyetimiza siku zake.
Wala mzee asiyetimiza siku zake.
Anasema kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Kwa maana mingapi? Unaona, mtoto alitakiwa aishi Miaka 100 ndipo afe. Sasa katoto kana siku 2 kamekufa, wafu napelekea Mungu.
Ni hatari.
Eti tulimpenda Mungu amempenda zaidi. Mungu anapenda mtoto, apende mtoto zaidi auwe.
Hapana.
Nini kinasababisha mpaka miaka izidi kufupika? Mwalimu wangu, nisomee Zaburi 90:10.
Nipo. Kitabu ni cha Zaburi 90:10.
90:10. Hii miaka ni miaka ambayo Mungu iliishia hatua akasema watu wote wanaoishi saa hii kibaoni na duniani kote wataishi hiyo miaka. Soma hiyo andiko.
Anasema hivi, nasomeka hivi.
Zaburi 90:10.
Siku, anasema siku za miaka yetu
Siku za miaka yetu
ni miaka 70.
ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi?
70. 70.
Kumbe tunaishi miaka mingapi?
70.
Tunaishi miaka mingapi?
70.
Saa hii.
Ndio.
Kila mtu anayezaliwa saa hii na mwanamke yeyote dunia hii adai miaka 70 Mungu ametoa.
Ndio.
Soma, endelea hilo andiko.
Anasema hivi. Anasema na anasema
Ndio.
anasema na
Ndio. Tukiwa siku za miaka yetu miaka 70 inatakiwa tuishi.
anasema
Soma.
Anasema ni miaka 70 na kiburi chake
Wewe na tukiwa na nguvu.
Hapana.
Na kama tukila vizuri.
Anasema na tukiwa na nguvu.
Na tukiwa na nguvu tukala dona vizuri.
Anasema ni miaka 80.
Unaona? Kumbe tukila vizuri ni miaka mingapi?
80.
Tukiishi ovyo ovyo tunaishia miaka mingapi?
70.
Sasa swali, kama Mungu anatamka miaka 70 kwa kila mtu, kwa nini kuna watoto wanakufa wana miaka 2, wana mwaka mmoja, wana miaka 10, wana miaka 20, wana miaka 30?
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Mungu ndo atoe sababu.
Ndio.
Nisomee Mithali 1:23.
Kitabu ni cha Mithali 1:23.
1:23. Kila mtu anayesikia mahubiri haya, nakwambia ukweli, miaka ambayo alitakiwa mtu aishi ni miaka kuanzia 70 mpaka 80. Na ukiona mtu amefikisha hiyo miaka 70, useme huyo mtu Mungu amempenda zaidi, sio aliyekufa.
Hapana.
Mungu anapenda waliokufa, anapeleka wapi? Nisomee hiyo mwalimu.
Inasema hivi mwalimu, geukeni kwa njia ya maonyo yangu.
Wewe kwa ajili.
Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Ya. Unaona hapa Mungu anaita watu, anasema nimewatajia miaka 70 ya kuishi.
Ndio.
Sasa geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Anasema tazama, tazama, nitamwagia roho yangu.
Tazama, Roho.
Anasema na kuwajulisheni maneno yangu.
Ndio. Maneno. Twende.
24. Anasema kwa kuwa nimeita.
Tuendelee. Kwa kuwa nimeita.
Anasema nanyi mkakataa.
Nanyi Unaona? Mungu anaita, lakini watu wamekataa kutii Mungu.
Ndio.
Wewe hata saa hii tu nimeweka mkutano hapa. Wewe ngoja watu waje na mziki watoke huko, waje waweke hapa uone kama watu hawajajaa.
Disco itajaa.
Maana kizazi cha saa hii maneno ya Mungu ni kijinga.
Ndio.
Lakini kiulize maneno ya mtaani, maneno ya maisha haya, vinajua vingi.
Ndio.
Ni maneno ya Mungu kikiuliza, mchungaji wangu alisema. Sasa mchungaji ni Biblia. Mzee wangu wa kanisa alisema, mzee wa kanisa ni Biblia. Kizazi kijinga kwa mambo ya Mungu, lakini ni kitaalamu sana, ni kinajua mambo ya dunia hii. Sasa Mungu anaita, kinakataa. Mungu anaweka amri zake, usiibe. Kinaenda kwa duka la mtu, kinabomoa.
Ndio.
Sasa huyo mtu akikamatwa hapo apigwe, useme ni Mungu ameua?
Anakufa. Hapana.
Tulimpenda Mungu, alimpenda zaidi.
Uongo.
Na Mungu amesema usiibe.
Hapo sasa.
Wacha tu saa hii, kwa sababu ya ulaji mbaya.
Ndio.
Na unajua kuna watu wanakuja hapo wanawatangazia matibabu ya mitishamba. Watu hawaji, wamejificha majumbani. Ulaji ni mbaya, watu wanakufa vibaya. Mwalimu wangu,
Nipo.
ngoja nikuonyeshe kitu.
Ndio.
Ndani ya hiyo Biblia hakuna mtu alikufaka na magonjwa ovyo ovyo, hakuna.
Ndio. Ndio.
Watu wa Mungu walikuwa wakitaka kufa, wanaagana na watoto wao, anaenda kulala kitandani anajinyosha kwa heri. Watu wa Mungu walikuwa wanaishi miaka mingi, na siku wanakufa hakuna aliyekufa na magonjwa ya ajabu ajabu. Walikuwa wanaagana na watu, wanaenda kulala na wanakufa. Saa hii nenda mochwari au nenda mahospitali uone jinsi watu wanavyokufa wengi kuliko hata kuku zinazochinjwa. Kwa nini? Kwa sababu ulaji ni mbaya, mtindo wa maisha ni mbaya, dhambi ni mbaya, zimewala watu. Mtu amezini akapata ukimwi, alafu anarudi kwa Mungu. Wewe nani alikwambia ukazini?
Ni hatari.
Mnajitafutia uovu, na unapopata madhara yake unarudi kwa Mungu kumlalamikia. Saa hii magonjwa mengi ni uovu tu, ni kwa sababu ya watu wamezidi kuwa waovu. Mwalimu wangu,
Naam.
wewe tukienda hospitali leo tutakuta watu wameugua miaka miwili hawajawahi kupona na wanakunywa dawa kila siku. Msomaji, naomba unisomee Isaya 46, Isaya 46 fungu la 11.
Naam. Kisha
Soma 46:11 Yeremia.
Yeremia 46 46 46 11 46 Yeremia 46 Yeremia 11, mwalimu, hiyo hapa inasema panda panda uende.
Inasemaje? Panda uende Gilead.
Anasema panda uende Gileadi ukatwae zeri, binti, binti, bikira wa Misri.
Zeri. Zeri. Binti. Wa.
Anasema
Anasemaje huyo binti wa Misri amefanyeje? Wewe unatumia
anasema unatumia dawa nyingi bure tu.
dawa nyingi bure tu.
Anasema hapati kupona, hupati kupona.
Hupati. Unaona, huyo anaambiwa ni mtumia dawa nyingi, lakini kupona hapati kupona.
Ndio. Ndio, anakunywa dawa nyingi.
Sasa kwa nini unywe zile dawa nyingi na kupona uponi? Ni kwa sababu ya ulaji. Watu wameacha maagizo ya Mungu, wanakula vibaya. Msomaji, nisomee Mwanzo Mithali 1:23 sasa.
Nipo kitabu cha Mithali.
1:23 ile tuliyokuwa nayo toka mwanzo sasa.
Oh, sawa. Kitabu cha Mithali 1:23
1:23. Kwanza Mungu anasema wala vibaya, na ninakuja narudi kwenye nguruwe, narudi hapo. Maana kuna watu leo wamejiita Wakristo wala nguruwe hujawahi kusikia. Nani aliwaruhusu nyie? Biblia gani? Soma hiyo.
anasema geukeni kwa njia ya maonyo, kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni enyi watu kwa ajili ya maonyo yangu.
Anasema tazama, nitawamwagia roho yangu.
Kwa nini? Tazama, nitawamwagia roho yangu. Twende.
Anasema na kuwajulisheni maneno yangu.
Na kuwajulisheni maneno yangu. Twende.
Anasema kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa.
Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa. Twende.
Anasema
Nimeunyosha nini?
nimeonyesha mkono wangu, asiangalie mtu.
Mtu. Twende.
Anasema bali
Twende. Bali
mumebatilisha mashauri yangu,
nini? Kumbe watu wamebadilisha mashauri ya nani?
mashauri ya Mungu,
Mungu ameita, watu wanabadilisha maneno ya nani?
ya Mungu.
Yaani hata hii Biblia saa hii ina wasomi wachache. Wewe nenda ukakuta kwenye nyumba ya Mkristo yoyote Uone kama kuna mtu anasoma Biblia hapo. Unakuta imejaa vumbi.
Ameshaweka chini ya uvungu.
Chini ya uvungu. Siku ya ibada ndo tena walishaambiwa siku ya ibada yenyewe ni Jumapili.
Ndio.
Uongo mtupu. Kuna siku ya ibada inaitwa Jumapili hapo.
Ni hatari sana.
Biblia haijawahi kuandika ibada ya Jumapili, hakuna.
Hapana.
Na ukiona ninasumbua uje ukae hapo. Hapo niulize maswali.
Lete maswali yake.
Lete swali hapo. Uniambie wewe uliambiwa na nani? Anachukua Biblia na kumuta vumbi. Vumbi liko kwa Biblia. Alafu anaenda kwa ibada. Jamani.
Ni hatari, ni hatari.
Mwalimu wangu, Mungu anasemaje siku ya misiba yao?
Nipo.
Maana wamebadilisha maneno.
Ndio.
Anakuambia Mungu alituambia tule vyote. Tule vyote? Mbona wanga hunywi mafuta ya taa? Kula vyote, kwani si kinaendaka tumboni? Hayakai. Soma hapo hapo fungu la 24, 25 hapo.
Fungu la 25.
Endelea ulipoishia.
Fungu la 25. Nasema hivi,
Mafuta ya taa hawali, hawanywi. Pombe wengine hawanywi, na wanasema kula vyote. Soma hapo nisomee.
nasemeka, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Bali mmebatilisha shauri langu, wala twende.
Anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Ndio mimi nami nini? Unaona, Mungu anasema siku ya misiba nitacheka.
Atacheka.
Kwa nini? Sababu ya uovu, dhambi zinazosababisha vifo.
Ndio.
Halafu nasikia eti sisi tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Huo ni uongo mkubwa. Mungu akipenda mtu anaua. Sasa kama ni hivyo, Mungu akinipenda mimi nife, nitakubali Mungu anipende kweli?
Hapana.
Mungu huyo mimi simtaki, wa kunipenda ananiua. Hebu nisomee Mithali 12, Mithali 10:27.
Mithali 10:27. Mithali 10:20.
Mhubiri 10:27, nisomee hiyo andiko.
Mhubiri
10:27. Wale ambao Mungu anawapenda, anawaongezea siku, wanaishi siku nyingi. Sio Mungu anapenda mtu anaua. Huyo Mungu hayupo. Huyo Mungu mkatafute, sio wa Biblia. Huyo ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ambaye mmemweka makanisani. Hakuna. Soma hapo.
10:27 mwalimu hapa.
10:27 haipo.
Hapana.
Nisomee Mithali 10:27. Soma 10:17.
10:17 Mithali.
Mhubiri.
Mhubiri 10:17.
10:17.
Okay, 10:17 mwalimu.
Nisomee.
10:17. Na inasemeka hivi, heri kwao.
Soma. Nisoma Mithali 10:17, 27. Yaani watu wamebadilisha maneno ya Mungu. Mungu anasema hiki, wao wanasema hiki. Ndiyo maana misiba inaandama kwa sababu ya watu kukataa maagizo ya Mungu. Halafu mtu anatenda dhambi, amezini na mwanamke, amekamatwa kwenye chumba cha mtu, amepigwa mawe, amekufa, halafu nasikia tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Mungu apende zaidi ya huyo mtu. Soma hilo andiko.
Andiko linasema kama mwalimu anasema
Ndio. Twende.
akubalie kurudiwa, akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima.
Twende. Anayekubali kuonywa huwa katika njia ya nini?
Ya uzima.
Rudi 17 hapo.
17. Mithali.
Hapo hapo 10:17.
Wow, 10:17. Ndio hapo hapo mwalimu.
Twende.
Ninamalizia.
Twende sasa.
Inasema hivi, bali yeye aachaye maonyo hukosa.
Unaona, huyo anayekataa maonyo anakosa. Sasa huyo akienda kufa unalalamika. Mungu tulimpenda huyu, wewe umempenda zaidi. Hakuna kitu kama hicho. Msomaji, ngoja nikwambie tena sababu nyingine ya watu kufa mapema kabla ya miaka 70 haijafika.
Naam.
Nisomee Kutoka 20 aya yake ya 11.
Kitabu cha Kutoka 20 aya 11.
Soma 12.
12.
Kila mtu anayeishi saa hii anatakiwa adai miaka 70. Ukifa kabla ya hapo, si Mungu amekuua.
Dhambi zimekuua, sema hivyo. Twende hapo mwalimu wangu.
20:12.
Kutoka.
Kutoka 20:12. Anasema waheshimu baba yako na mama yako.
Soma. Sikia hili andiko, Biblia Mungu anaagiza na ni amri. Waheshimu baba yako na mama yako. Ehe. Wekeni betri. Wekeni betri. Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi katika nchi unayopewa na Bwana Mungu wako. Wewe uniambie maana yake ya hiyo andiko, ukiligeuza maana yake ni hivi: wadharau baba yako na mama yako ufe mapema. Alafu sema eti Mungu amemuua. Mungu ametoa maagizo kwamba mtu anayetii amri zake anaishi miaka mingi. Katoto kadogo unasema Mungu ameua, amepeleka wapi? Anakulaga mboga watoto. Tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Hai. Mungu laza mahali pema peponi roho ya marehemu. Roho gani na mwili ya kulazwa? Uongo mtupu. Uongo wa vasuti huo. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Weka maiki, weka maiki, weka hapo. Tuendelee. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi katika nchi unayopewa na Mungu. Sasa mtoto wewe saa hii angalia hapo, hapo, hapo. Watoto wa watu hawana malezi. Katoto kanarudi saa 6. Yaani kama kwake. Kanashinda tu kwenye mabanda ya video, mabanda, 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 mabanda. Mama anapika wote, wewe acha hiyo tabia. Kanaendelea. Wameshindwa hata kulea. Katoto kameshindikana. Alafu wanapelekwa kazi hiyo ya kulea watoto, wanapelekewa walimu wa boarding. Walimu ndio wataweza, wewe umewashinda. Soma hilo andiko.
Nisome andiko linasema mwalimu. Anasema waheshimu baba yako na mama yako,
Soma. Waheshimu baba yako na mama yako
siku zako zipate kuwa nyingi nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
katika na Sasa uniambie, wanaokufa na miaka 2 shida yake ni nini, msomaji?
Naam.
Yaani hii shida iko katika afya ya watu.
Ndio.
Unakuta watu wanakula nguruwe, wanakula nguruwe, wanakula nguruwe. Hebu mwalimu wangu nisomee Isaya 66:15.
Naam. Isaya 66:15.
Wala nguruwe wote mnaharibu afya za mwili na mtakufa kabla ya miaka, na ukishakufa kabla ya miaka ujue umekufa kinyume na Mungu.
66:15 mwalimu.
Linda afya yako, soma hiyo andiko.
15 inasema hivi mwalimu. Anasema Inasemeka hivi.
Twende. Soma.
Maana Bwana atakuja na moto.
Huyo ni Mungu. Siku ya mwisho atakuja na moto.
Atakuja. Ndio.
Twende.
Anasema na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli.
Kwa nini? Bwana
Anasema
ili
ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao.
kwa Twende. Na Kwa moto uwakao. Twende.
Anasema
Twende.
Na maonyo Na maonyo yake kwa, anasema na maonyo yake Kwa miali ya moto.
Na maonyo. Kwa nini? Twende.
16 anasema kwa maana Bwana atateta atateta na
Kwa maana Mungu atateta na wote wenye Twende.
wote mwili. Anasema kwa moto kwa upanga.
Na Kumbe Mungu anakuja kuteta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga.
Wenye mwili Na kwa upanga.
Sikia hapo na wala nguruwe wapo, sikia.
Anasema nao
Nao
watakaouawa
watakaouawa na Mungu watakuwa wengi, Wala nguruwe wamo.
na Bwana watakuwa wengi, watakuwa wengi.
Twende.
Anasema watu wale watu wale wajitakasao,
Watu wale wa kwanza wanaojifanya watakatifu. Cha pili
anasema na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati wakila nyama wakila nyama
na kujisafisha nyuma yake aliye wa ati moja waki nini Na machukizo.
Na panya.
Eti samaki mchanga, panya. Twende.
Ni hatari.
Ni hatari sana. Nguruwe, panya ni msosi kwao. Ngoja Mungu aje. Sasa hivi mwambiane tu kula vyote, kula vyote. Subiri. Soma hilo andiko.
Anasema watakoma pamoja.
Watakoma pamoja.
Anasema Bwana.
Huyo ni Mungu amesema.
Ndio.
Si mimi.
Ndio.
Sije ukaninukuu mimi. Wala nguruwe wote labda utubu.
Ndio.
Labda utubu.
Ndio.
Na kwambia utajikuta jehanamu mpaka mwenyewe utashangaa.
Ni hatari.
Wala panya wote mlioharibu afya.
Ni hatari.
Unaona mwalimu wangu?
Ndio.
Ngoja nikuonyeshe machukizo mengine.
Ndio.
3:3 Yakobo.
3:3 Yakobo.
Petro wa kwanza nisomee. 3:3 Petro wa kwanza.
Oh, sawa mwalimu.
Nisomee Petro wa kwanza 3:3.
Petro wa kwanza.
Hiyo ni kwa habari ya ulaji. Umesababisha watu wafe. Afya zao haziko vizuri, wanameza dawa na hawaponi. Na ni wakuta ni Wakristo waomba Mungu kweli. Kwani huyo Mungu amelala mnaoombaga? Huyo Mungu mnayemuomba amelala asisikie? Kwa sababu neno la Mungu mmekataa, maandiko mmekataa, kazi tu iko tu chezea Yesu, chezea, chezea Yesu, chezea. Andiko hakuna. Kelele tu. Soma hilo andiko.
Petro 3:3.
3:3. Petro wa kwanza.
3:3. Inasomeka Petro wa kwanza.
3:3, nisomee hilo andiko.
Petro wa kwanza 3:3 mwalimu.
3:3 Petro wa kwanza. Ngoja nikuonyeshe.
Inasomeka hivi.
Hey!
Kujipamba kwenu.
Hapa Mungu anataja wanawake.
Ndio.
Na wanawake wote nisikilizeni. Hapa mtajikuta mjipate na nyie mko kwenye hatari. Maana Mungu kama kuna mtu amemuonya mara nyingi ni mwanamke. Sikia hiyo andiko.
Ndio. Inasomeka hivi. Kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu wanawake
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, anasema bali kuwe utu wa moyoni.
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali ni Unaona saa hii wanawake wote wamejaa kwa saluni.
Ndio.
Na unakuta mwenye saluni yeye anavaa gloves kwa mkono wake wakati anampaka, ila anayepakwa kichwa hakina gloves.
Kipindi na mpaka. Ndio. Ametega tu.
Yeye ametaka ni kichwa tu, ni kichwa halina gloves. Anayepaka amevaa gloves. Wewe unataka kuniambia hicho kichwa na mkono kipi chenye thamani kwa mwili?
Ni hatari.
Na bahati nzuri madaktari wanawasaidia, wanakuambia usifanye hivyo ukiwa na mimba, maana ukiwa na mimba katoto kanazaliwa kaeleweki.
Ndio.
Wamevaa, wameenda kusuka. Mungu anasema achaneni na misuko. Mimi siingilii biashara za watu.
Ndio.
Nyie nendeni. Ila ujue Mungu amekataa.
Ndio.
Kusuka nywele ni marufuku.
Ndio.
Wamevaa suruali. Na unasikia ila hii dunia hii jamani hii. Hii dunia hii. Hii dunia hii.
Ni hatari.
Mimi nawaambia wanawake mnaonisikia. Mwalimu wangu nisomee Timotheo wa kwanza 2:9.
Timotheo wa kwanza 2.
Wa kwanza 2:9 Timotheo
Timotheo wa kwanza 2:9.
9. Wewe unasuka nywele. Wewe hujui hiyo dawa inaingia kwa kichwa ina madhara. Unasuka tu. Na hauna gloves.
Ni hatari.
Hauna. Anawasha mashine, kichwa kiko kwa mashine. Ndio unashangaa mtu amesuka, anatembea kama kichaa njiani, kan kan anapiga kichwa.
Ni hatari.
Kinawasha kan kichwa. Unapiga kichwa nini? Si ulipenda wewe hela kaa. Washwa. Na ulitoa hela.
Ni hatari.
Mungu amesema marufuku. Sikia hiyo andiko.
Mwalimu, linasomeka hivi.
Timotheo wa kwanza 2:9, sikia.
Linasomeka vivyo hivyo wanawake na wajipambe
Vivyo hivyo nao kwa nini?
kwa mavazi ya kusiri.
Ya unaona wanawake wanatakikana saa hii wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Sasa anaenda na mini skati, mwalimu wangu.
Ndio. Naam.
Sketi inaishia iko juu ya goti.
Ndio.
Alafu ndo kaimba kwaya, ati nimeokoka, chezea Yesu, chezea.
Ndio. Kanauza biashara.
Unauza.
Kanauza.
Na kuna mchungaji mmoja aliwahi kusahau mafungu yote. Visichana vimeenda pale vimekaa, vimevaa mini skirt na vimekaa mbele.
Ndio. Ndio.
Shangaa mchungaji akachanganyikiwa, akaanza kusema ninaona kitu kipya kanisani leo. Ninaona kitu kipya, na vinageuza miguu vinampiga kwa kamera chwa chwa. Ninaona kitu kipya. Unaona nini? Si useme ninaona vitu.
Ni hatari.
Wachungaji wamesahau mafungu saa hii.
Wamepotea.
Vinajigeuza tu miguu chwa, vinampiga makamera chwa chwa chwa. Ninaona kitu kipya. Nina kitu gani? Si useme.
Kachanganyikiwa.
Changanyikiwa. Yaani hata uwe unahubiri mpaka mbingu idondoke, usijifanye mwamba.
Hapana.
Wengi katika manabii wameangamia kisa wanawake.
Ndio.
Nuhu,
Ndio.
nani mwingine? Samsoni.
Samsoni mwenye power.
Samsoni mtu mwenye nguvu aliweza kuua simba mwenyewe, akaja kukamatwa na mwanamke.
Sio mchezo.
Unajifanya wewe babu sasa hivi. Wacha mwanamke Mungu aliona akamwambia vaa nguo za kujistiri.
Ndio.
Kanatembea barabarani saa hii, dunia hii saa hii.
Ndio.
Kama mtu siketi inaishia juu.
Ndio.
Maadili hakuna. Hebu nisomee hilo andiko.
Anasema hivi mwalimu.
Maliza. Si?
Anasema pamoja na adabu, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Nzuri. Na moyo wa kiasi. Rudia. Rudia. Ati kumbe Mungu anajua mwanamke asifanye nini?
asisuke nywele.
Torati 22:5.
Kitabu ni cha Torati 22:5.
22:5. Wamesuka na wanaume ni poleni. Wanaume wenzangu poleni. Kitoto cha kike, mtoto wa kike amevaa, anaenda saluni anasuka. Tena nywele za 30,000. Kipato chako unaingiza 10,000 kwa siku. Wewe utawezana huyo mwanamke kweli?
Ni hatari.
Pole.
Ni hatari.
Eti asiponigaramikia natoka. Mwambie enda.
Nenda.
Chaga. Chaga. Mwilage chaga.
Moyo yake acha.
Mwilage chaga. Kwani lazima? Nenda. Kwani ni lazima usuke ndipo uishi kwangu?
I see.
Soma hilo andiko.
Andiko linasema kama mwalimu, mwanamke asivae mavazi mapya.
Mwanamke We. Hiyo Biblia unaandika wewe hapo.
Anasema hivi, mwanamke asivae mavazi yasiyo mpasa mwanaume.
Soma. Nini? Mpasa wewe. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Soma vizuri sasa.
Okay, nimeiona mwalimu. Nilikuwa napata mawingu kidogo. Inasema hivi mwalimu, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Mwanamke ya twende.
Anasema wala
Wala wanaume nao
mwanaume wasivae mavazi ya wapasa mavazi ya wanawake.
nini? Yampasayo. Yaani mwanamume ni marufuku kuvaa mavazi ya wanawake.
Ndio.
Yaani kama kuna mwanaume hapa kibaoni, yeye anavaaga sketi,
Anavaa
wewe chunga sana, na wewe jehanamu inakukondolea macho. Kuanzia saa hii rekebisha. Na kama kuna mwanamke anavaa suruali saa hii, nakwambia mchana kweupe hivi, wachana hiyo biashara, utakuja kujipata sehemu pabaya.
ni hatari. Ndio.
Msomaji, hapo nimeeleweka.
Nipo. Ndio.
Dhambi zinasababisha watu wafe, sio Mungu anaua.
Ndio.
Na wacheni kumwekelea Mungu kitu ambacho hafanyi.
Hapana.
Dhambi ndiyo inafanya watu wafe, wanauawa wengi.
Ndio.
Mwalimu wangu, hebu ngoja niishie hapa, nikaribishe kama kuna swali.
Nipo. Ndio.
Kama kuna swali, kama kuna swali saa hii, kaa hapo hapo.
Kiti hiki hapa, kiti hiki hapa.
Kiti hiki hapo kinakusubiri hapo. Njoo haraka, usije ukasema oh nimedanganya. Kaa hapo. Kaa hapo. Mwalimu wangu, wakati wanakuja wacha tuendelee.
Nipo. Ndio.
Yesu anarudi.
Ndio.
Nawaambia Yesu anarudi.
Ndio.
Lakini anarudi kuchukua wale waliotenda matendo mazuri.
Ndio.
Wenye imani.
Ndio.
Na wanatenda matendo mazuri.
Ndio.
Msomaji, Ufunuo 14:12.
Nipo. Kitabu cha Ufunuo 14:12. 14:12 mwalimu.
Kaa hapo kama una swali, kaa hapo hapo. Usije ukaenda ukalia huko ametusema. Haya, kaa hapo. Soma.
14:12.
Ufunuo.
14:12. Inasema hivi mwalimu?
Soma.
Inasema. Inasema hapo
Ndipo
penye subira
ya
anasema.
Hebu soma vizuri wewe.
Naomba nirudie.
Soma.
Hapo ndipo penye subira ya hao.
Ya Hapo kuna hao kweli?
Anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ya hao wa Watakatifu saa hii wako dunia hii wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndio.
Ndio ambao Yesu anakuja kuchukua.
Ndio.
Ingawa kuna madhehebu ya uongo, narudia tena usije ukasema nadanganya. Madhehebu ya uongo, wafundisha uongo wanakuambia amri za Mungu zimeisha, ila mke wake akichukuliwa na mtu mwingine analalamika.
Ndio. Na zimeshaondolewa. Ndio.
Unalalamikaje na amri ya Mungu imeisha?
Hapo sasa.
Maana hapo ni usizini iko.
Ndio.
Haya, akiibiwa anaenda polisi. Unaenda kufanya nini na amri zimeisha?
Hapo sasa.
Kaa hapo kama una swali, kaa hapo. Mungu anakuja kuchukua watakatifu ambao wametenda vizuri hapa duniani, wanastahili kuishi mbinguni, hao ndio wanachukuliwa. Haya, ninaomba wanaotaka kuuliza maswali kaa hapo.
Ndio. Tunamkaribisha.
Sio mnaweka, yaani usiweke vikao huko. Njoo hapo, kaa hapo.
Leta swali, leta swali.
Kaa hapo. Kuja hapo, kaa hapo. Usiuje. Anaona cha moto. Wewe kuja hapo, kaa hapo. Usilalamikie huko. Wewe nenda kaa hapo. Uliza swali lako.
Leta swali, tunakusubiri.
Msigombane huko, nimehubiri mimi hapa, kaa hapo uliza swali. Sasa mnaanza kugombana, mnapiga kelele huko. Mwalimu wangu, hebu nisomee Mika 4:9.
Naam. Kitabu cha Mika 4:9.
4:9. Nisomee Mika 4:9 niwape ya kwao. Nyie mnaopiga kelele hapo. Nyie mnaopiga kelele hapo maana yake sindano imeingia. Sasa kuvumilia ndio kupona. Kaa hapo utulie. Soma hilo andiko usikie.
Anasema sasa mbona mnapiga kelele?
Sasa sasa nyie mbona mnapiga kelele? Mungu anakataza kelele, weka hapo uliza swali. Usipige kelele wewe.
Wasipige kelele.
Wewe nenda kaa hapo. Kama una swali, sio mgombane huko. Alafu mkose wakuja kuuliza swali. Kiti kiko wazi. Wala nguruwe jehanamu kama wasipotubu.
Wote
Hapo kaa hapo uliza swali.
na panya
Njoo ulete maandiko yako ya kula vyote, kaa hapo.
yana kumbi kumbi, njoo tuulize swali.
Njoo ulete maandiko yako ya kula vyote, kaa hapo kwa kusubiri. Uone nani kitakachoendelea hapo. Hapa ni Biblia. Msiweke vikao huko, kaa hapo hapo hapo. Nasubiri hapo. Msomaji wangu, hebu nisomee Walawi 11:7.
Naam. Kitabu ni cha Walawi 11:7.
11:7.
Ni hatari.
Usikie inayosema.
11:7. 11:7 Walawi.
Unajua kumbe wala nguruwe wapo ni wengi. Msomee hiyo mwalimu.
Ngoja nisome. 11:7.
Soma.
11:7 mwalimu anasema hivi.
Soma.
Anasema na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye Anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
Na nguruwe. Nguruwe. Kati.
Anasema lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, ni najisi.
Yeye nguruwe. Kumbe nguruwe ni na jamaa anabishana wakale.
Ndio
Enda ule kipo kiko.
akale awe najisi.
Kale na ule najisi. Kuambia roho Mungu alaze mahali pema peponi. Kufa kuanzia leo ishia hapo, futa kichwani. Mungu alaze mahali pema roho ya marehemu. Subutu. Ukiambia mtu kaambie na ng'ombe. 3:19 Mhubiri.
3:19 Mhubiri.
Na ng'ombe mnazochinja mseme Mungu alaze mahali pema peponi, maana roho ya mtu na ya ng'ombe ni moja.
Zikalale mahali pema.
Soma hiyo andiko.
3:9 Mhubiri.
Roho ya mtu na roho ya ng'ombe ni kitu kimoja. Roho ya kuku ni kitu kimoja. Unapochinja ng'ombe kwanza ujue unachinja sawa tu unachinja mtu. Soma hiyo andiko.
3:9.
3:19 Mhubiri.
3:19 Mhubiri anasema kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia na wanyama,
Kwa maana linalowatokea watu, linalowatokea watu linawatokea na wanyama, linalowatokea watu linawatokea na wanyama.
linawatokea na wanyama. Ndio. Ndio.
Twende.
Anasema jambo moja lawatukia.
Jambo moja. Twende.
Anasema anavyokufa huyu
Anavyokufa mtu
ndivyo anavyokufa huyu.
ndivyo anavyokufa huyu.
Ndio.
Yaani mnyama na mtu anavyokufa ni vile vile. Soma.
Anasema naam, wote
Naam, wote
wanayo pumzi moja,
wana pumzi moja, wala
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
cha mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Endelea.
Ndio, cha kumpita mnyama.
Anavyokufa ng'ombe na mtu anakufa hivyo hivyo.
Ndio.
Anavyokufa mtu na mjusi anakufa hivyo hivyo. Wote wanao pumzi moja. Soma hilo andiko.
Anasema hivi, kwa maana yote, anasema yote
Kwa maana wote yote ni ubatili.
ni ubatili.
Yaani ni sawa tu mjusi mtu sawa.
Ndio.
Mwalimu wangu, hebu nisomee na Isaya 66:3.
Ndio. Isaya 66:3.
Soma hilo andiko. 66:3. Yaani ukichinja mtu, sema umechinja ng'ombe. Ukichinja ng'ombe ni sawa na umechinja mtu. 66:3 Isaya, sikia hilo andiko.
66:3.
Isaya.
66:3 inasema hivi.
Roho ni moja, ya ng'ombe, ya mtu, ya mjusi, yote ni moja. Mbona mjusi akifa hammwambii Mungu ailaze na ni roho moja?
Naam. Inasema mwalimu hivi.
Yaani mtu akifa Mungu alaze mahali pema peponi. Ila mjusi haalazwi. Mnamsingizia Mungu kazi ambayo hafanyi. Soma hilo andiko.
Inasema hivi, yeye achinjaye ng'ombe,
Yeye achinjaye ng'ombe.
yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu.
Unaona? Anayechinja ng'ombe ni sawa tu, maana roho ya ng'ombe na ya mtu ni moja.
Ni hatari.
Sasa kaa hapo, uliza hilo swali. Usilalamike huko, kaa hapo. Mimi nasoma Biblia. Na usije ugombane na Biblia, maana mimi utagombana na Biblia tu, mimi nakusomea. Kaa hapo, andiko kiti kiko hapo, si kiko wazi?
Kiko wazi mwalimu?
Akae hapo, anayetaka kuuliza swali.
Kitu cha kutosha.
Unalalamikia wapi huko? Silalamike huko. Hakuna Mkristo wa kweli mla nguruwe, hakuna.
Ni uongo.
Hakuna mtu anayepaaga kwenda mbinguni akifa, hakuna.
Hayupo.
Hakuna mtu anayeenda jehanamu akifa, hayupo.
Hayupo.
Hakuna mtu anaenda jana Firdausi, hakuna, hayupo, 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 hayupo.
Hayupo. Hayupo.
Mpaka siku ya kiyama watafufuliwa, ndipo waende jehanamu, wengine waende wapi?
Waende mbinguni.
Sio saa hii unawapeleka wewe. Yesu ndo anakuja kuwatoa hapo, sio wewe. Unaona mwalimu wangu?
Naam.
Yaani huko saa hii kuna mijadala huko huko huko.
Hawataki kuleta maswali. Mbona wanafadhaika sasa?
Sio kiti cha moto, si ukae hapo. Saa hii Sasa hivi huko kuna mijadala huko, huko inaendelea huko. Si ulete hapo hilo swali.